Karibu katika Yanga TV, kioo cha mabingwa, timu ya wananchi, mali ya wananchi. Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga, wanatoa shukrani za dhati kwa mashabiki wanaoendelea kutoa sapoti popote kwenye msimu huu wa 2018-19. Baada ya ushindi dhidi ya Mwadui na Kagera Sugar, kikosi cha Yanga kilirusha karata yake ya tatu katika mechi za mikoani, na safari hii ilikuwa katika ardhi ya Mbeya dhidi ya Maafande Tanzania Prisons. Yanga walitanguliwa kupachikwa goli kwa mkwaju wa penati, lakini Ibrahim Ajib Migomba alifuta uongozi huo wa Prisons kwa penati maridadi iliyompeleka marikiti golikipa wa Prisons.
Penyeza ule mpira sasa. Penalty! Yanga wanapata penalty. Goli lile lile ambalo walipata penalty wao Tanzania Prisons.
Dhahiri shairi bila ambalo cheza Jum.
Ibrahim Ajib Migomba, penalty ile anakwenda anapeleka pale, gol! 1-1, Yanga 1 Prisons 1.
Wakati muda unazidi kuyoyoma na matokeo yakiwa 1-1, Alhabib Hamis Jocelyn Tambwe alimalizia kazi nzuri iliyofanywa na Mateo Anthony na kuipa Yanga uongozi.
Gonga kichwa, bado anajaribu kucheza Mateo Anton pale, gol! Tambwe anaandika bao la pili kwa upande wa timu ya Yanga. Hamis Tambwe anaingia na baraka zote katika mchezo huu. Pasi ya kwanza ikazaa penalty, mara hii anaandika bao la pili kwa upande wa timu ya Yanga. Yanga 2 Tanzania Prisons 1.
Ni uzembe wa walinzi wa Tanzania Prisons. Prisons watajilaumu wenyewe. Walijigharimu. Hamisi Tambwe kwa utulivu kabisa anapiga shuti ambalo linamwacha Aaron Kalambo akichupa bila mafanikio. Kazi nzuri ya Mateo Anton. Hamisi Tambwe piga mguu wa kushoto ule.
Waswahili wanasema ng'ombe hazeeki maini, na Tambwe akadhihirisha kwa kupachika goli la tatu la mchezo na la nne kwake msimu huu.
Ajib hatari, Tambwe, Tambwe, gol! Waswahili wanasema mtoto mdogo huwa halali na pesa. Yanga 3, Yanga 3 Tanzania Prisons 1. Mtoto mdogo kwa kawaida huwa halali na pesa. Mara hii sasa James Mwasote yeye peke yake akaanguka na mpira ule na kumwacha Hamisi Tambwe anakwenda kupachika ule mpira kiulaini kabisa na kufanya jahazi la Tanzania Prisons linazidi kuzama. Jahazi la Tanzania Prisons linazidi kuzama.
Mikoa mitatu, pointi 9. Hivi ni nani alisema Yanga itapata shida sana mikoani? Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.
Habari ndio hiyo. Chapa. Basi cheza kama ajibu, Juma Maas kama ajibu, Tikitaka kama ajibu, Sondo kama ajibu, we Msuva kama ajibu, kama ajibu, Tikitaka kama ajibu, Kichuya baba kama ajibu, Asamata kama ajibu, kama ajibu, we Kunjuka kama ajibu, we Chilunda kama ajibu, basi cheza kama ajibu, Medi Kagere kama ajibu, we Napogba kama ajibu, weka basi luka kama ajibu, Saidi Ndemla kama ajibu, Tikitaka kama ajibu, Mkude baba kama ajibu, basi cheza kama ajibu, Shabalala kama ajibu, basi luka kama ajibu, a professional player Tekinenga.
Ndani ya mwezi Novemba, kikosi chetu kilishuka uwanjani katika michezo minne na kupata ushindi kwenye michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. Pointi 10 kibindoni na magoli ya kufunga 8 na ya kufungwa 3. Matokeo haya yamepelekea kupatikana kwa tuzo mbili za kocha bora wa mwezi iliyonyakuliwa na Papa Mwinyi Zahera na ile ya mchezaji bora iliyokwenda kwa Heritier Ebeneza Makambo. Kocha Mwinyi Zahera anazungumziaje tuzo hii?
ikiwa ni ya pili kwake msimu wa 2018-19 uanze.
Mwezi wa tisa walinichagua, mwezi wa 11 walinichagua. Nashukuru. Naona kama kweli kazi inafanyika, ila kazi kubwa ni wachezaji. Ni wachezaji ndio wanafanya kazi. Unajua mchezaji kama unamwambia kitu akamilishe, kama akamilishe ile ndio iko problem. Na kama mchezaji anakamilisha sana mambo unampatia, neno unamuomba afanye, role yake uwanjani inaleta nani vishindi, kushinda mechi mingi. Bon, participation yangu ni kidogo, meila mambo mingi ni wachezaji, kwa sababu wanakamilisha mambo mingi yenye nawafundisha na mingi yenye nawaomba wafanye.
Je, kati ya mwezi Septemba na Novemba upi ulikuwa mgumu kwa Yanga?
Wa 9 na 11 nadhani mwezi ilikuwa nguvu sana ni mwezi wa 9. Sababu mwezi wa 9 naliona kama hatukukuwa tayari. Hatukuwa tayari condition physique. Fitness ya wachezaji haikuwa tayari. Tulifanya wiki 2 ya pre-season na wachezaji wote Morogoro. Unaona kama wakati tunaanza mechi ya Kenya, Algeria ya Champions League ya Confederation, ili ukaangalia katika wachezaji 24 ya wachezaji wenyewe wiko ku Yanga, kulikuwa karibu wachezaji 6 5 walikuwa wanafanya mazoezi. Wengine wote walikuwa wanafanya mazoezi kufuatana na ma problem yao ya contract yao. Wakati tunaenda Morogoro pale tunaenda na timu yote, wachezaji wote isipokuwa Ajibu mwenyewe alibakia wakati ile, na wachezaji wote walisafiri. Tunafanya wiki 2 na huwezi fanya pre-season na wiki 2 kwa kutayarisha ligi kwanza. Ile ndio ilikuwa problem. No, kufatana na ule uchaguzi wa mwezi wa 9 na kufatana na gisi naliona timu yangu iko katikati, naliweza sema pourcentage 60, 65, na kunichagua pale na kufatana na maanani na mechi tuliocheza na kuwina mechi karibu 6 7, ile ndio naona kama ilikuwa ya lazima sana kufatana na hii juu wachezaji walikuwa shapanda, walishazoea, wanazoea, wengine fitness yao inapanda vile vile. Hii hainishangazi. Me ile ndio ilikuwa nani kubwa sana.
Katika kuimarisha kikosi chake, Papa Mwinyi Zahera amepanga kuongeza nguvu na tayari amemnasa Haruna Moshi Boban kutoka African Lyon. Je, ilikuwaje akampendekeza mchezaji huyu?
Mimi niko naangalia ile match, naangalia mechi, naangalia. Naona mchezaji mmoja ule. Mimi sikuwa namjua. Namwambia Ndama, angalia mchezaji. Ananikumbusha mtu mmoja. Sasa nani coach? Nani? Iko na ajibu ndani. Ndama, huyu mchezaji anacheza huku hii timu ya Africa Lions. Nasema sababu gani? Ndama, angalia. Mchezaji ana akili sana. Mpia wote anapata. Mbele ya kupata alishajua nani atampatia mpia. Hata kama yuko Mkongo, mtu yuko nyuma, control yake. Akatoka mcontrol, ni pasi mwa mkono wa shoto, mkono wa kuume. Mimi nasema huyu mchezaji sababu gani tumtwae? Ndama akacheka, sasa coach, huyu ni mchezaji mkubwa, alikuwa aenda kama wapi Ulaya au hivi. Mimi naambia oi. Mimi nasema angalia. Mchezaji wa akili, iko nacheza na akili. Akili sana. Na huyu tukampata huyu na mazoezi ya huku kwetu, huyu atasaidia sana. Atasaidia timu sana. Njoo ile mambo ilianzia tu vile. Nikampigia simu, nikampigia Hussein simu. Hussein, mimi naona mchezaji mmoja hapa bwana. Mchezaji wa akili sana, mpia ni akili. Sasa huyu ana akili. Nadhani na wa striker wetu wa win huyu atawafanya ile wanaita regal mkifaransa. Yeye anacheza juu yao, ni kuwapatia wao mpia. Unasikia? Ndio nikamwambia Hussein, akasema kama coach, kama unaona kama unaweza penda unampenda. Mimi namwambia mimi nampenda huyu bwana.
Ni wachezaji gani wengine ana mpango wa kuongeza na kikosi chake kinakosa nini ili kifanye vizuri zaidi?
Ule striker Madui naye ni mchezaji mmoja nadhani akapata mazoezi ya nguvu sana, kubadilisha namna yake ya kucheza, atakuwa striker mzuri sana. Ya, ule ni mchezaji mzuri sana naye. Juu iko na mbio, iko na volonté ya kuomba mpira kila mara, kila mara. Donc ule naye ni mchezaji mwenyewe naliambia viongozi kama mchezaji huyu nadhani tukampata, nani yetu itakuwa vizuri sana. Itakuwa vizuri sana. Nani attack. Tutashambulia vizuri sana. Tutashambulia vizuri sana. Unajua tokea na alianza kusema mambo ya timu yetu, unajua kama tunaingiza magoli mingi, tunaingiza magoli mingi ila hatuyacheza vizuri kushambulia gisi mimi napenda. Hatuyakuwa na ile nani kushambulia gisi mimi napenda. Sababu gani? Tungali na problem win kule pembeni ngambo yote. Mimi nalomba ile puissance. Puissance ni kusema kama ni mtu mwenye anaomba mpira bila kuchoka, kila mara anaomba, anaomba na akafanya difference ya nani na mbio, analeta ile ma centre. Unaona Bakambu hii njoo nani yake? Makambu, Tambwe hii njoo yani. Me kwa leo hatuna wetu wanapiga ile ma strike ni nani? Paolo, Mwinyi, Gadiel. Okay? Wao ndio wanapiga pourcentage karibu 90, wao ndio wanapiga ile foul. Alors que ni kazi ya wale wanani wawili ndio wanapaswa kufanya hivi. Yaani hatuna wawili wenye kuleta ile nani kila mara, hatuna. Na njo program ya hii kipindi ya pili ya ligi wale tutapata.
Makambo!
We Makambo, we Makambo, we Makambo, we piga kelele. Twende tena. Wale pale umewaona wamenuna, wale pale umewaona wamenuna. We Yanga kushinda, kumbe wengine wamenuna. E Yanga kushinda, kumbe wengine wamenuna. Wale pale umewaona, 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 umewaona. Nauliza nani amenuna? Wesha na Yanga cheza, ijamani cheza, Yanga cheza.
Mwezi Desemba ukaanza kwa uhuru na amani. Na nani wa kusherehekea siku ya uhuru vizuri kama sio timu ya wananchi? Yanga waliokaribisha Biashara United kutoka Mara katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuwapa kichapo cha magoli 2-1, matokeo yaliyowarudisha kileleni mwa msimamo wa TPL baada ya kufikisha points 41 ndani ya michezo 15.
Weka kona moja ndani kule kwa kichwa. Weka mpira moja mbele huku, umemkuta Heritier Makambo. Jaza Majalo ndani huku. Jafar. Ile ilikuwa ni Kamusoko. Majalo safi sana ya Heritier Makambo. Akajaribu kuruka acrobatic. Taban Skara Kamusoko. Makambo amefanikiwa kuweza kuondoka na mpira. Heritier Makambo amewekewa 1-2 nzuri, ametoka mlinda mlango Makambo, umekwenda nje, jaribu kugonga kichwa ule mpira, amekwenda lote, amekwenda chini. Alitoka mlinda mlango Balora Nurdin kwenda kucheza mpira ule na akaenda chini Rafael Daud Loti. Haji Mwinyi Mngwali jaza kona moja ndani kule, gonga posti wala tena, naondoshwa tena kwa Haji Mwinyi, jaza moja ndani Makambo, goal kick. Bado jitihada hazijaweza kuzaa matunda za Heritier Makambo, alikwenda kupiga ule mpira kichwa. Jafar Mohamed amefanikiwa kuweza kumtambuka, weka ndani kule. Faisal amewekewa Haji Mwinyi Mngwali, mwaga maji ndani kule, ametoka Balora kuja kuparaza kifuani mwa Faisal Salum.
Weka ndani kule. Atafanya nini uwanja wa Taifa ni jambo la kusubiri na kuona. Jafari Mohamed weka ndani kule. Anakamata mithili ya mikono iliyojaa ulimbo. Majalo safi sana. Jafar Mohamed Jafar. Na akachumpa mithili ya nyani mlinda mlango. Bado wanao Young Africans. Kauso Manumbu. Bado wanao Yanga. Umewekwa tena kule Makambo. Kwenda juu ya lango ni goal kick. Uliyeko na Jafar Mohamed kwa Heritier Makambo ambaye alifanya makadirio kule, anaondosha. Haya, umetengwa ule mpira, nafasi! Abdalla Haji Shaibu Ninja anakaa na kuweza kuinawirisha siku ya maadhimisho ya uhuru kwa kuisawazishia Young Africans bao uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Taro Donald ambaye ameingia hivi sasa na anajikuta akiinamisha kichwa chini. Mpira safi wa Miss Jocelyn Tambwe unawekwa kambani na Abdalla Haji Shaibu. Hakika maharage ni mboga miezi ya kawaida, lakini mwezi wa Ramadhani huwa iftari. Ulinzi wa Abdalla Haji Shaibu ameweka kando na akawa na utulivu wa kutosha kuweza kuiandikia bao la kusawazisha Young Africans. Sasa kumewaka. Wamepoteza umiliki wa kabumbu vijana Biashara United. Jafar Mohamed weka mpira mmoja mbele kule. Haya, Makambo! Haya, ukubwa wa mawimbi haupotezi uelekeo wa samaki majini. Alikwenda kumkamua Abdul Majid Mangalo na akamwangalia mlinda mlango Nurdin Balora amekaaje, akamsafirisha na kumpoteza kabisa, akaandika bao la pili kwa Young Africans. Heritier Makambo, bao la 8 la msimu kwa Young Africans. Weka ndani kule, gonga posti, bado Tambwe weka Majalo ndani kule, Tambwe, Haji Mwinyi, Jafar Makambo anaambiwa hapana, umeunawa kabla ya kucheza wa mpira na kuweka kambani. Ni foul. Ilikuwa ama ingekuwa ni mara ya kwanza Heritier Makambo anafunga mabao mawili katika mchezo mmoja, kama lingelikuwa goli. Haya.
Baada ya mchezo huu, Yanga wanajiandaa na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting utakaopigwa Jumapili ya tarehe 16 mwezi Desemba. Afisa habari wa club Dismas Ten anaelezea maandalizi ya mchezo huo.
Baada ya matokeo mazuri kwenye mchezo uliopita, mchezo wa ligi kwenye uwanja wa Taifa, tutarudi tena kwa maana ya kwamba kutafuta pointi tatu zingine dhidi ya Ruvu Shooting. Ni mchezo muhimu kwetu sisi kwa sababu kama ambavyo mwalimu wetu amekuwa akisisitiza kwenye kila mchezo, sisi tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo matayarisho yanaendelea, timu yetu inaendelea kufanya mazoezi kwenye viwanja vya polisi. Hii ni kuona tu kwamba ni lazima kile ambacho benchi la ufundi linakihitaji kiwe sawasawa kwa ajili ya mchezo kinaendelea kuwa sawasawa. Rafael Daudi alipata majeraha kwenye mchezo uliopita, lakini daktari amesema kwamba anaendelea vizuri na Kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuwepo pia kwenye mchezo ambao tutacheza dhidi ya Ruvu Shooting. Niseme tu kwamba ndani ya kikosi bado tunaendelea kuwakosa Juma Mahadhi, Baruani Akilimali, na hii ni kwa sababu bado wanaendelea kuuguza majeraha. Lakini Kevin Yondani kwa tulimuona kwenye mchezo uliopita, lakini pia Pius Buswita alikuwa sehemu ya wachezaji 18. Lakini vile vile nichukue fursa hii tena kwa mara nyingine kuwashukuru na kuwapongeza wanayanga ambao mara nyingi wamekuwa hawaiachi timu mbali, kwa maana kwamba pale ambapo inacheza basi wanakuwepo, wanakuja uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu, na hiyo ndiyo njia pekee, kwa sababu timu inahitaji mashabiki, mashabiki wanahitaji timu, na sehemu pekee ambayo wanakutana ni uwanjani. Tunafahamu Ruvu Shooting wamekuwa na matokeo mazuri hivi karibuni, wamecheza michezo ya nje, lakini pia wamecheza kwenye uwanja wao. Hii ni tafsiri tosha kwamba tunakwenda kukutana na timu ambayo pia iko muda mrefu kwenye ligi, wanao uzoefu, wanafahamu nini maana ya kucheza na Young Africans. Tunawaheshimu kwa sababu ni timu ambayo lazima upambane kweli ili kuweza kupata matokeo, lakini mwisho wa siku dakika 90 huwa zinaamua mchezo. Sisi kama Young Africans tunatizama zaidi point 3. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba wanayanga waje kwa wingi uwanjani kama ambavyo walifanya kwenye michezo iliyopita. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba wanaendelea kuisupport team. Heri Makambo amekuwa kwenye kiwango kizuri, anafunga kwenye kila mechi na pengine hakupata nafasi ya kufunga kwenye mchezo wa Mbeya, lakini wachezaji wengine walifunga. Ukiitizama orodha ya wachezaji wa Young Africans ambao wamefunga sasa hivi ni zaidi ya wachezaji 11 ambao kila mmoja amefunga goli moja, huyu amefunga magoli mawili, huyu amefunga magoli manne. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri kwamba timu yetu sisi ina mchezaji yoyote anaweza akafunga. Kwa hiyo tunao eneo pana la sisi kuweza kupata matokeo kwa sababu wachezaji wetu wote wana uwezo wa kufunga. Kevin Yondani amefunga goli, Dante amefunga goli, Abdalla Shaibu Ninja amefunga goli, Rafael Daudi, Makambo, Mrisho Ngasa, wote hawa ni wachezaji wetu. Faisal Salum wamefunga magoli kwa maana ya kwamba tumeweza kufunga magoli kutoka kwenye kila eneo la uwanja. Pengine aliyebaki ni goalkeeper pekee ambaye hajafunga goli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba wanayanga wasiwe na wasiwasi na waje kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nikifanya hivi nadhani watu wote wanaelewa na maanisha nini.
Baada ya kuchezeshwa kwa draw ya Azam Sports Federation Cup, kikosi cha Yanga kitakuwa nyumbani kumenyana na mshindi wa mchezo wa Ihefu dhidi ya Tukuyu. Mchezo huo unataraji kupigwa katika wiki ya tarehe 21 mpaka 24 Desemba. Dismas Ten anaeleza kuhusu draw iliyochezeshwa na TFF kwa ushirikiano na Azam Media.
Kama ambavyo wote tumepata taarifa kwa njia mbalimbali kupitia kwenye radio, televisheni na mitandao ya kijamii, draw ya Azam Sports Federation Cup tayari imekwisha fanyika na imetoka ratiba kwamba Young Africans Sports Club itacheza na mshindi wa mchezo kati ya Ihefu FC na Tukuyu Stars. Zote hizi ni timu kutoka Mbeya. Kumbukumbu zangu nzuri ni kwamba Tukuyu Star imewahi kuwa bingwa wa nchi hii, kwa maana ya kwamba imo kwenye orodha ya timu ambazo zimechukua ubingwa wa soka hapa nchini mwetu. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani Young Africans Sports Club inakuja kupambana na timu ambazo ziko kwenye football na timu ambazo zimekuwa na ushindani na timu ambazo zimekuwa na mafanikio. Nasema hivyo kwa sababu tulicheza na Ihefu msimu uliopita na tukaona jinsi gani mchezo kati yetu na wao ulikuwa mgumu. Kwa hiyo mara hii huwezi kuacha kusema kwamba lazima na wao watakuwa wameongeza kitu na lazima watakuwa wamejifunza kitu. Halikadhalika kwa Tukuyu Star ni timu ambayo imekuwa nje ya mashindano makubwa kwa muda mrefu, lakini huwezi kuibeza kwa sababu imo kwenye orodha ya timu ambazo ziliwahi kutoa ubingwa wa nchi. Kwa namna moja ama nyingine, wanafahamu thamani ya mashindano, wanafahamu nini maana ya kushindana na wanafahamu ni nini wafanye pale ambapo wanakwenda kucheza na timu kama Young Africans. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa wanayanga kuanza matayarisho mapema kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo katika mchezo huo, kwa maana ya timu yoyote ambayo utakutana nazo katika hizo timu mbili, kwa maana ya Tukuyu Star na Ihefu FC. Kwa hiyo tuanze matayarisho sasa tukiamini kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri na sisi hatimaye kupata ubingwa wa Azam Sports Federation Cup.
Safari bado ni ndefu, ila kwa pamoja tutafika. Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.